Shuna mpenzi, mbona kama uko sawa? Kiukweli emotion yako haiko tayari kabisa kuonyesha tabasamu mbele yangu. Kitu gani ambacho kimekukasirisha hivyo mama?
Babe,
Yes baby.
hivi ukiniangalia unaona kasoro gani kwangu?
Kiukweli hauko comfortable. Nywele zako sijazoea kuziona zikiwa hivyo mama. Nini shida?
Yaani baby, so nywele tu. Hebu angalia hata ngozi yangu, angalia kucha zangu. Nahitaji kusuka, mafuta ya kupaka yameisha.
Okay. Nahitaji uniambie kila kitu ambacho unahitaji, sawa? In short ni kwamba sihitaji kuona ukiwa umekasirika kasirika kama hivyo. Yaani niambie nini unaitaka mama?
Kusuka 25,000. Mafuta 15,000 na kucha 10,000 tu. Kwa hapo ina cost kama 50,000.
Itakosti shilingi 50,000? Okay. Nitakutumia hiyo pesa. Sawa? Nakupenda. Nakupenda sana.
Babe, najua nimeumiza moyo wako kwa kiasi kikubwa sana, ila naomba unipe nafasi nikuonyeshe kuwa wewe ndo mwanaume ninayekupenda.
Hivi unaniona mimi ni mpuuzi sana au? Unaniona mimi ni mjinga sana? Unafikiri akili yangu haiwezi kujua hii mbivu hii mbichi? Unafikiri nini? Alafu cha pili, mbona hata kidogo changu nilikitoa kwa ajili yako?
Najua una hasira kwa sababu ya ulichokiona, ila Moxie, hamna mwanaume anayenipa furaha zaidi yako. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Nikusamehe. Kwa hiyo ulifanya makusudi ukiamini kuwa hata nikikuona utaniomba msamaha na yataisha. Hii ndo maana yake. Shuna, nilikwambia kabla kabisa, kama unanipenda nipende kweli, na kama unipendi pia usinidanganye.
Naomba nisamehe mpenzi wangu, pia naomba unielewe na kuahidi haitojirudia tena.
Nimekuelewa, naomba muda kwenye hili.
Moxie. Moxie.
Wewe dogo vipi? Mbona kama hivyo unalia nini?
Kaka Moxie, nimemkosea lakini hataki kunisamehe.
Hivi wewe nini nikwambiaje kuhusu huyo Moxie wako? Imbo hata kunielewa wewe. Wako. Hata kunielewa. Sasa sikia. Naenda kwanza na Moxie wako, afu baadaye nakuja kumalizana na wewe. Afu ifani nilikuwa nakutafuta kitambo ujue.
Oya, vipi? Oya, unaniumiza basi kwanza.
Nilikuwa nakutafuta kitambo. Umemfanya nini sisteri?
Niachie, unaniumiza.
Umemfanya nini sister yangu mpaka analialia ovyo? Umemfanya nini sister yangu mpaka analialia ovyo?
Oya. Sasa mdogo wako mimi nahusika vipi? Mdogo wako mimi nimemkuta na mshikaji. Umenielewa sijui. Na ni mshamba tu. Jamaa moja torotoro hivi ngongoti. Wanabusuana, sijui wanafanya fanyaje wenyewe, nikasema okay, isiwe shida. Kama unaniona mimi sifai, unielewi, endelea naye kwa amani kabisa. Yaani sikutaka vurugu na mtu yote kabisa. Na in short ni kwamba mimi maisha yangu sitaki makelele na mtu wala sitaki magomvi magomvi na mtu. Nikamwacha aende, niachie basi niondoke.
Hivyo unajichukulia nani kwanza? Mimi siku nyingine nikija siulizi. Afu we boya, jiangalie. Siku nyingine mimi nikija siulizi. Mimi naondoka na kidevu hicho. Sawa.
Ah. Fresh kaka, we simuuni baridi. Video zako ninazo kaka. Ah, ila kanitengua kiuno sijui. Ui.
Sasa ndo nini hivi? Huyu fundi ndo katengeneza nini simu? Yaani simu wiki moja tu saizi simu haifanyi kazi. Sifanyi biashara kuchukua simu na poteza hela yangu afu simu haifanyi kazi. Maana yake nini?
Asa mama, unaongea kitu gani? Yaani mimi hapo kosa langu liko wapi? Maana unachokiongea mimi hata sikuelewi. Huyo fundi wako afanya nini?
Unielewi vipi? Unaenda kuchukua simu kwa fundi, kwa nini usitesti hapo hapo ujue kama inafanya kazi au haifanyi kazi? Wewe unachukua simu tu unaondoka, mimi nimepoteza hela kibao, maana yake nini?
Asa mimi kosa langu hapo liko wapi? Wewe kweli ulinituma mimi nikachukue simu au nikafanye majaribio ya kutengeneza simu?
Hata kama kuchukua simu, unavyochukua simu, ina maana unavyonunua simu dukani uitesti. Ukishatoa hela tu unanunua simu unaondoka. Kwa nini usitesti kwa fundi?
Kama simu iko sawa au haiko sawa.
Hii simu umekaa nayo kwa muda gani?
Wiki moja.
Unaweza ukamfuata fundi ukamwambia simu nimetumia wiki moja imeharibika tena. Atakwambia kwa mimi ndio iliharibu.
Nakwambia namfuata, labda Mox nisimkute, nikimkuta atanipata fresh. Namfuata huko huko. Sichukui simu hiyo mimi. Ndio nini sasa? Ndio nini hasira hiyo unamfanyia nani? Yaani simu umeenda kuchukua haijatengenezeka afu unanisusia mimi simu.
Brother Viva. Sasa hizi.
Hivi unajua gharama ya kile kitu unachokifanya ama unachonifanyia? Na labda uko tayari kuilipa hiyo gharama?
Samahani Brother Viva. Sijajua unazungumzia kitu gani.
Waswahili wanasema maji yaliyotulia ndio yanamzamisha mtu. Ukiniangalia unaweza ukasema mimi ni mtu mstaarabu sana, mtaalamu, ama unaweza ukasema mimi ni mjinga, lakini nataka nikwambie kwamba iwapo nitakuonyesha rangi yangu nyingine, hii jamii yote itaniona mimi ni mtu wa ajabu. Kuna masaa matatu mke wangu awe amerudi nyumbani. Masaa matatu yakipita, utaijua rangi yangu na utamani kuiona.